Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo, Alhamisi nyingine tena ambayo Bwana ametupatia. Tarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Tegemea kwamba Mungu atazungumza na wewe, kwa sababu neno lake siku zote anapolituma, Isaya anatuambia ni kama mvua, lazima litafanya yale aliyo yakusudia. Basi leo tutakwenda kuangalia habari za kuliamini neno la Mungu. Kuliamini neno la Mungu. Na neno la Mungu kwa kweli, kwa nini tunaliamini? Kwa sababu lina uweza, lina nguvu, lina uweza ndani yake ambao kwa kadiri unavyotumia unaonekana katika maisha ya kimwili. Nguvu za neno la Mungu zingekuwa zinaishia kwenye maneno tu, kama lilivyo kwamba ni neno yakawa kama maneno mengine, hatungepoteza muda wetu kuja mahali hapa na kusikiliza maneno haya, kwa sababu tungeenda huko kwa watu wengine wakafanya vikao kujaribu kusolve hayo matatizo mbalimbali ambayo yanatusibu, au tungeenda kwa wataalamu zaidi wakatupangia mikakati, wakatuambia namna gani ya kuishi, namna gani ya kufanya hivi na hivi. Wapo watu wengi ambao wangetushauri, lakini tumeona kwamba neno la Mungu lina uweza na unaweza ukaliamini. Yaani neno la Mungu ni la kuaminiwa, unaweza ukaliegemea na ukawa na uhakika kwamba huku ninakoenda nitafika salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uwezo ambao upo kwenye neno la Mungu. Najua neno la Mungu ni kama vile mtu anapokuwa anakula mua. Unajua unapokula mua, mua ni nini? Ni chakula, ni tunda, ni nini? Okay, vyovyote vile. Kwa hiyo mua ukiwa unakula ni kwamba kunakuwa na utamu ambao upo ndani yake. Kwa hiyo kwa kadiri unavyotafuna kuna vitu unavipata, unavipata, unavipata. Lakini ukishatumia mara moja, ukimaliza unatupa. Unaona kwamba hamna kitu tena. Lakini na wahenga wakatusaidia kwa methali moja inasema, ganda la mua la jana chungu kaona nini? Kaona kivuno. Kwamba wewe kile kitu unachokitupa, lakini yule chungu yeye anaona au bado huyu mtu, yani huu mua hajautendea haki vizuri, ameutafuna tafuna tu, amepita kwa juu, bado kuna vitu naweza nikavipata katika ule mua ambao wewe umeshautupa, lakini kuna mwingine anaona kuna kitu bado naweza nikapata pale. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Unajua hata kila wakati unapopita kwenye neno la Mungu unapata kitu kipya. Yaani kama unakamua, yani vinatoka tena vitu vingine kwa ajili ya kukusaidia katika mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo neno la Mungu. Ndio maana tunasema kwamba tunaweza tukaliamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno la kuaminiwa. Na unajua tunapoamini, Biblia inatuambia tunatumia nini kuamini? Je, tunatumia moyo au tunatumia fahamu zetu? Moyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 10. Biblia inasema, maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa Biblia inasema kwa moyo mtu huamini. Neno la Mungu, nafasi ambayo Mungu alilitengenezea ni ndani ya moyo wako. Kwa moyo mtu huamini. Kama unataka kuliamini neno la Mungu, liweke neno la Mungu moyoni. Na kuna tofauti ya kuliweka moyoni na kichwani. Kichwani tu kwenye akili au kwenye fahamu, yaani umeliweka tu kwa ajili ya kulitunza, na hiyo haitakusaidia sana au haitakusaidia katika maisha yako. Itakusaidia tu kwenye ubishi, ukiwa unabishana na watu, una mstari huu wa kutoa, lakini maneno ya Mungu kama hayako moyoni mwako haitakusaidia. Mfano mzuri ni shetani. Tena shetani anatuzidi sote hapa kwa sababu anafahamu kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hadi Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21. Neno la mwisho ni amen. Shetani anayajua yote yote kwa kichwa, anayajua yote kichwani, lakini ni maneno ambayo hayamsaidii, hayamvushi kwenye majaribu, hayamnufaishi kitu chochote, hayamsaidii kumjua Mungu zaidi, hayamsogezi karibu na Mungu. Yupo tu anayatumia kupindisha ukweli wa neno la Mungu, anatumia maneno ya Mungu kwenda kinyume na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo haimsaidii hata kama anajua maneno yote kichwani.
Kwa hiyo kitu kinachosaidia ni unapoliweka neno la Mungu moyoni. Ndio maana hapa akasema kwa moyo mtu huamini. Yaani liingize neno la Mungu ndani kabisa ya moyo. Litakusaidia kuishi sawasawa na Mungu anavyopenda, sawasawa na mapenzi ya Mungu na kumjua Mungu zaidi. Ndio maana hata kwenye Zaburi ile ya 119 mstari wa 11 Daudi anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyo Mungu aliutengeneza kwa ajili ya kuweka neno lake. Moyo ni kwa ajili ya kuweka neno la Mungu, sio kwa ajili ya vitu vingine vingine. Na unajua kwa sababu maisha haya kuna masumbufu mengi na mihangaiko ya hapa na pale, kwa hiyo watu wanaweka vikorokoro vingi ndani ya moyo. Moyo hautakiwi kuwa na vikorokoro vingi. Yaani moyo, kitu ambacho Mungu aliona kwamba moyo unaweza ukakipokea na moyo ukakaa salama ni nini? Ni neno lake. Ni sawasawa na tumbo, kama vile linavyopokea chakula kizuri, chakula safi. Ukila chakula ambacho sicho chenyewe, chakula ambacho kina vijitu vijitu vingine, yaani unasikia kwanza linaanza ku run run run, linaanza kunguruma nguruma huko ndani. Baada ya muda kile kitu kitataka kutoka kwa njia ambazo sio rasmi sana. Kwa hiyo kama ilivyo ndivyo hata na kwenye moyo. Kwenye moyo ukishaweka mambo mengine, huyu sijui amekufanyia nini, huyu alikujibu hivi, huyu ilikuwa hivi na hivi wakati uliopita, sasa hivi tena anakuambia hivi, hayo yote ukayatunza moyoni, ukayatunza moyoni, baadaye moyo unaanza kuvuja. Yaani ni sawa sawa na ile wanasema kwamba meli siku zote haizami kwa sababu ya wingi wa maji yanayoizunguka meli. Hata kama meli iko baharini haiwezi kuzama kwa sababu iko baharini, ila meli itaanza kuzama endapo maji yale likatokea tundu yakaanza kuingia ndani. Ukishaona maji yanaingia ndani, ujue hapo basi mmekwisha, mnaenda kuzama. Kwa hiyo maji yanayoingia ndani ndiyo yanayozamisha meli. Kwa hiyo wewe, ili usizame katika maisha hapa duniani, ili uendelee kwenda juu, hakikisha kwamba hauingizi vitu vingine. Unapoweka vitu vingine ndo sasa na meli ambayo ina matundu inaingiza misukosuko, inaingiza vitu vingine vingine vya huku duniani. Mungu amekusudia neno lake ndio lipate nafasi kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapoliamini, kwa sababu kwa moyo mtu huamini. Kwa nini Mungu anataka neno lake likae moyoni mwako? Kwa sababu kwa moyo mtu huamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa moyo mtu anaamini. Kitu kile utakachokiweka moyoni, hata ukimweka mwanadamu moyoni, ghafla unaanza kumwamini. Na akitenda vitu ambavyo hukutegemea, unakata tamaa. Unaanza kusema sikutegemea, unaumia. Kwa nini? Kwa sababu ulimwamini, ukimweka mtu moyoni unaanza kumwamini kwamba huyu huenda ni mtu mzuri, huenda hivi na hivi. Lakini Mungu kitu ambacho anakisisitiza kwa maneno yake kwamba neno langu liweke ndani ya moyo wako, ndilo litakalokusaidia, ndilo litakalokuvusha. Bila neno la Mungu au ukiweka vitu vingine vingine, usifikiri tu kwamba labda hata kwa sababu kuna nafasi kuna nini, kwa hiyo unauweka na vitu vingine ndani ya moyo. Siweke makwazo, vitu vile ambavyo vinaumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameumba moyo ili tuweke neno lake. Yaani sawa sawa na hata watu wanavyokuja hapa kanisani, na ni kwa mfano siku za Alhamisi, kwa sababu watu wanakuwa si wengi sana. Kwa hiyo ijapokuwa viti hivi vimeandaliwa kwa ajili ya watu kukaa, lakini mtu akija na mizigo yake anaona ipo changu, kwa nini niweke chini? Ngoja niweke hapa kwenye kiti kwa sababu kuna nafasi. Kwa hiyo anakaa yeye na mizigo yake anaiweka hapo kwenye kiti. Lakini kiti akikukusudiwa kukaa hizo pochi sijui nani unavyoviweka hapa, kwa imekusudiwa kukaa mtu, lakini asijasema mziondoe kwamba ni vibaya, mziache, lakini kwamba alikusudiwa mtu kukaa. Kwa hiyo vivyo hivyo na neno la Mungu au moyo wa mtu. Mungu amekusudia neno lake likae kwenye moyo. Sasa mtu anapoona kuna nafasi, anaingiza na vitu vingine, anaviweka vitu ambavyo Mungu hakuvikusudia ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo unapoingiza vitu vingine, huwezi ukajua vitu gani vitatokea. Utaanza kuona maisha yako sasa yanaenda kwa namna ambayo haieleweki, alafu baadaye unasema mimi nashangaa maisha yangu sijui kwa nini yako hivi. Wewe unaingiza vitu gani moyoni? Ndio maana yule Suleiman akatushauri katika hekima yake kwenye kitabu cha Mithali Sura ile ya 4 mstari wa 23. Suleimani anasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Suleimani anasema linda moyo wako. Sasa anasema ulinde kwa nini? Hakikisha hakuna vitu vingine vinavyoingia tofauti na neno la Mungu, tofauti na vitu ambavyo Mungu amevikusudia vikae kwenye moyo wako. Kwa hiyo Mungu amekusudia neno lake ndio likae. Kwa hiyo neno, ukiona hata wewe hausomi neno la Mungu mara kwa mara, upo tu upo. Kwa hiyo ndio maana hata moyo unabaki na nafasi nyingine. Hizo nafasi sasa ndio unaweka vitu vingine vingine ambavyo vitakiwi. Sasa na hivyo vitu kama vile tumbo linapopokea kitu ambacho hakistahili na moyo ukipokea kitu ambacho hakistahili, maisha ndio hivyo yanaharibika haribika. Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukijiuliza au ukiwa unatafakari chemichemi za uzima ni nini? Chemichemi za uzima. Kwa nini Biblia inatumia neno chemichemi za uzima? Kwa tafsiri nyepesi, kwa kwanza tafsiri nyingi za Kiingereza zimetumia ili neno zuri ambalo ndio inaleta maana halisi kabisa. Nasema the issues of life, chemichemi za uzima. The issues of life, yani zile issue. Sasa neno issue kwa bahati nzuri tunalitumia hata huku. Issue wale sana sana vijana wanapenda kulitumia. Hey, issue vipi? Issue zimekakaaje? Yani issues of life ni mambo ya maisha. Yani mambo ya maisha yanatoka kwenye moyo. Kwa hiyo namna vile unavyoishi inategemeana na kile unachokiingiza ndani ya moyo wako. Ukiingiza, ndio maana hata hapa tulishe kujifunza habari ya garbage in, garbage out. Ukiingiza magarbage garbage ndani yako, ndivyo maisha yako yatakavyokuwa magarbage garbage, yani maisha hayaeleweki. Baadaye yani unakuwa tu mtu wa mambo ambayo yani matatizo ambayo hayaishi, jambo hili linaenda linajirudia hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, yani maisha yanakuwa yameparaganyika kwa sababu unaingiza na garbage unaziingiza ndani. Lakini ukiweka kitu sahihi, ndio maana hapa Suleiman akasema linda moyo wako, maana kwenye moyo ndio yanakotoka mambo ya maisha ya mtu. Kwa hiyo issue zote unazoziona, si mtu anasema issue haziendi vizuri, ujue vitu vinaanzia moyoni. Moyo unakuwa umekaa vibaya. Kwa hiyo kama mambo ambayo unaingiza moyoni unategemea tu yale unayoyasikia kwa majirani huko, unayoyasikiliza kwenye redio, kwenye TV, wapi, magazetini, hayo ndio mambo unayoyaingiza tu, hauna hata muda wa kuweka neno la Mungu ndani yako, basi wewe hujaulinda moyo wako. Linda moyo wako, hakikisha kile kinachoingia ndani yako ni kitu sahihi. Ndio maana hata wakati wa kula mtu unanawa, unaosha labda kitu fulani, labda ni tunda ni nini, unahakikisha limekaa vizuri, unakula. Kwa hiyo kama ulivyo na usafi kwenye vitu tu vya kula hivi vya tumbo na nini, vitu vya kawaida, vivyo hivyo na moyo wako. Hakikisha moyoni unaingiza vitu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo mtu huamini. Yaani hakikisha vitu ambavyo sio sahihi usiviweke ndani ya moyo. Usichukue imani yako ukaweka kwenye mambo yanayobadilika. Usije ukachukua imani yako ukajua kwamba okay, kwenye maisha nikikwama kuna huyu atanisaidia, huyu yani hata mambo yaendeje nitaenda kwake. Yaani ukishaweka hivyo imani yako moyoni, maana yake yule mtu umemweka hicho kitu hicho umekiweka ndani ya moyo. Sasa hicho ndio kitu ambacho Mungu hataki. Mungu akatushauri kupitia mtumishi wake, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Yaani unajua hata kuna kitu unaweza ukakiweka, hicho kitu kisipofanya kazi vizuri, basi na wewe maisha yako yanaanza kuwa yaeleweki. Kumbe kuna sehemu yameanzia na kile kitu, kwa sababu kwa namna fulani bila we kujua kimeingia ndani ya moyo. Sasa ndo Mungu akawa anawashauri hao watu kwamba usiweke vitu hivyo ndani ya moyo wako. Mungu alitengeneza moyo kwa ajili ya kuweka neno lake. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sasa kwa nini inabidi tuliamini neno la Mungu? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwa kitabu cha Ufunuo. Yesu alivyosema, Yesu akasema kwamba Ufunuo 22:13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yesu alisema mimi ndiyo kila kitu katika maisha haya. Wewe niweke mimi, weka neno langu ndani ya moyo wako. Ukishaniweka mimi ukajua Mungu ndiyo namba moja katika maisha yangu, katika mahusiano yangu Mungu ndiyo namba moja, kwenye uchumi wangu ni Mungu, Bwana ndiye atakayefanya, mimi ngoja nimwamini yeye. Imani yako ukiiweka kwake, maisha yako yatakuwa sio ya kawaida. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayeamini neno lake ili Mungu ajionyeshe mwaminifu kwake. Kwa hiyo Yesu akajitambulisha. Yesu hapa alikuwa anaongea na Yohana.
Akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Maandiko haya maana yake nini? Maana yake Yesu aliposema mimi ni Alfa na Omega, maana yake Yesu alikuwa anasema kwamba Yesu ni yale anayoyasema, mwanzo na mwisho, maana yake ni yale anayoyafanya, wa kwanza na wa mwisho, maana yake ni vile jinsi alivyo. Nafafanua zaidi. Mimi ni Alfa na Omega. Alfa na Omega ni herufi za kwanza katika lugha ya Kigiriki. Herufi ya kwanza inaitwa Alfa, ni herufi moja tu inaitwa Alfa. Herufi ya mwisho inaitwa Omega. Kwa hiyo kwenye maneno wanatumia zile herufi zilizopo kuanzia kwenye Alfa na Omega. Tungeileta kwenye Kiingereza na Kiswahili, herufi ya kwanza ni A pamoja na Z. Yote anayoyasema Mungu, Mungu ni mwaminifu siku zote. Wewe angalia kile anachokisema. Kwa hapo inawakilisha maneno ya Mungu, yale anayoyasema, yale anayoyatamka. Ukiamini hayo, maisha yako yatafanikiwa. Akaendelea akasema, mimi ni mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho ilikuwa inaonyesha yale mambo ambayo Mungu anayoweza kuyafanya tangia mwanzo wa uumbaji hadi dakika ya mwisho ya uumbaji, tutakapokutana na Mungu ana kwa ana. Mungu ndiye anayetenda, Mungu ndiye anayefanya. Ukiamini neno lake, ukamwamini yeye, atafanya katika maisha yako. Na jambo la mwisho akasema wa kwanza na wa mwisho. Haya maneno ya kuandikwa tu kwa ajili ya kujirudia rudia ili kunufaisha Biblia iwe kubwa, lakini wa kwanza na wa mwisho manake yeye ndivyo alivyo. Yeye alikuwepo tangia mwanzo. Biblia inasema yeye mwanzo wake ni wa milele, mwisho wake na yeye ni wa milele. Sisi wanadamu mwanzo wetu kuna sehemu fulani ilitokea Mungu akatuumba tukaanza kuwepo, lakini tutaishi milele, lakini hatukuwepo milele. Mungu ndiye aliyekuwepo milele. Kwa hiyo Mungu anatuzidi kwenye milele ile ya kuwepo, lakini milele nyingine tutaendelea kuishi pamoja na Mungu. Mungu ndivyo alivyo, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa milele yote. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo maneno haya yanatuambia nini? Yanatuonyesha kwamba ukiliamini neno la Mungu, ukamwamini Mungu, ukaamini yale anayoyasema, jua kwamba hayo anayosema ndiyo atakayoyafanya, kwa maana yeye ndivyo alivyo, tabia yake ndiyo hiyo. Mungu ana tabia ya kuyafanya yale anayoyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema mimi ni Alfa na Omega, manake yale anayoyasema ni amini na kweli, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mtendakazi, yeye ndiye anayefanya. Alafu wa kwanza na wa mwisho ndivyo yeye alivyo. Ana mwanzo fulani kwamba ndio mwanzo fulani, huu ndio mwanzo kabisa. Yeye ni mwanzo, yani ni mwanzo sio na mwisho. Mwanzo wake una milele yote na mwisho wake una milele yote. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo amini neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutaangalia mifano ya watu wawili ambao waliamini, wengine hawakuamini vizuri, lakini mwisho wa siku wakafanikiwa katika yale ambayo walimwamini Mungu kwayo, ili na sisi tujifunze, kwa sababu kuna wakati mwingine ukiangalia neno kama neno unaweza kusema hilo neno la Mungu tu. Je, mimi mbona hapa nina shida kabisa, shida ya ukweli. Mimi hapa labda napita kwenye uchumi mbaya, familia yangu iko hivi, ndoa yangu inapitia hapa na hapa. Sasa hayo maneno tu, kuliamini neno la Mungu, hivyo vitu nitavihamishaje nivilete katika mazingira yangu hapa nilipo? Tuanze kwa kuangalia kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 24. Wa 22 Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia. Hapa Yesu anatamka maneno, akawaambia nini? Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Hayo ndiyo maneno Yesu aliyoyasema, kwamba tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Kwa hiyo alisema, wakatweka matanga. Mstari wa 23, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Yesu alilala usingizi. Kwa nini alilala usingizi? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba mimi ni Alfa na Omega, nimeshatamka. Yaani na kwenye kutamka manake Yesu ndiye msemaji wa mwisho katika afya yako. Yesu ndiye msemaji wa mwisho katika maisha yako. Haijalishi nani ameshasema nini kuhusiana na wewe, Yesu ndiye msemaji wa mwisho. Neno la kwanza analo yeye la Alfa la kuanzia, na neno la mwisho la Omega la kumalizia linatoka kwa Yesu na halitoki kwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu akajua mimi ni Alfa na Omega. Kwa hiyo Alfa na Omega, Yesu alikuwa anajua kinachofuata, kwa sababu kwenye Ufunuo 22 tuliotoka kusoma, Yesu mwenyewe ndiye aliyezungumza, na hapa Yesu mwenyewe ndiye anayezungumza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kwamba akishatoka Alfa na Omega anaingia mwanzo na mwisho, mtendakazi, mtu anayetenda yale ambayo ameahidi.
Kwa hiyo Yesu akalala usingizi, akajua hapa tutavuka mpaka ng'ambo. Ng'ambo ya nini? Sio ng'ambo ya maili moja, ng'ambo ya ziwa. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Chombo kikaanza kujaa maji, Yesu amelala usingizi. Mstari wa 24 tunamalizia, Biblia inatuambia kwamba wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Wao waliojisemea kwamba tunafanyeje? Tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Sasa kwa ajili tu ya muda nimeishia hapa, lakini hii habari ukiendeleza, Yesu sio kwamba alikemea tu upepo. Yesu alikemea vitu vyote viwili. Alikemea upepo kwanza ili kuwa shwari, alafu baada hapo akakemea na wanafunzi, kwa sababu walikuwa waamini yale anayoyasema. Yesu anataka akizungumza neno lake, yani apate mtu wa kuliamini, aseme yes, tunatembea katika hili neno, hiki ndicho Mungu alichokiahidi katika maisha yangu. Kwa hiyo Yesu akaona kabla kwanza sijawakemea, ngoja kwanza nikemee upepo. Akakemea upepo, akakemea na wanafunzi. Yaani labda unajua kuna vitu vingine unajaribu kutafakari kwamba labda mimi ningekuwepo, ningeenda pale pembeni ya Yesu nikalala naye. Yesu amejidai kulala na mimi nalala naye, alafu tuone itakuwaje. Kwa hiyo mnalala nyote. Kama Yesu amelala na wewe unastarehe pamoja naye. Kwa hiyo hao wanafunzi lakini wao waliona kwamba tunaangamia. Hawakujua kwamba Yesu anachokisema, yeye aliye Alfa na Omega ndiye atakayekitenda, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho. Alafu kwa nini anatenda? Kwa sababu ndivyo alivyo yeye, siku zote anatimiza ahadi, anatimiza yale ambayo ameyatamka. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho, ndivyo alivyo. Kwa hiyo wanafunzi wao wakaona kwamba wanaangamia, lakini Yesu yeye alisema hapa tunavuka hadi ng'ambo, akalala. Hiyo misukosuko itakuja tu. Yaani tena vitu vya kuangalia hata kwenye history ukichunguza vizuri, Yesu hakuamka kwa sababu ya upepo kuwa mwingi, aliamka kwa sababu wale wanafunzi walimuita. Wala ule upepo haukumtia wasiwasi, kwa sababu alikuwa anajua tutafika. Yesu akishatamka neno katika maisha yako, lishikilie hilo, likamatie hilo, utamuona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu. Wewe amini. Tumalize kwa kumwangalia mtu huyu wa mwisho tunapomalizia, Ibrahim. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu. Ibrahim alifika wakati akaona ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu ni nini? Ni kile anachokisema, kile alichokitamka. Ibrahim aliangalia ahadi ya Mungu, naye hakusita kwa kutokuamini. Kwa hiyo alipoona neno la Mungu, Ibrahim alifanya nini? Aliamini. Yaani kuamini. Sasa Paulo kwa sababu alikuwa ni msomi kidogo, akainyambulisha akasema hakusita kwa kutokuamini. Kusita kwa kutokuamini maana yake ni kuamini. Okay, labda nifafanue tena. Kwa wale waliosoma hesabu za hasi na chanya, negative na positive. Yaani ukishika hasi mara hasi unapata nini? Unapata chanya. Kwa hiyo Paulo akajaribu kuisema hii sentence kwa kutumia hasi mbili. Akasema Ibrahim akiiona ahadi ya Mungu, akitizama neno la Mungu, hakusita. Hiyo sentensi imekaa negative, yani hakusita. Paulo akusema kwamba alisita, hakusita imekaa negative, alafu kwa kutokuamini na yenyewe ni negative. Kwa hiyo ukishika negative na negative, kitu kimoja alichokuwa anakimaanisha Paulo kwamba maana yake Ibrahim aliamini. Kwa hiyo aliamini ni sawa sawa na kusema hakusita kwa kutokuamini. Paulo alikuwa anajaribu kuwafafanulia hawa ili wamuelewe. Kwa hiyo yani kwa lugha nyingine nyepesi sasa, ambao kwa sababu sisi sio Warumi, Paulo angesema kwamba lakini Ibrahim akiona ahadi ya Mungu aliamini na akaanza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ukishapata neno la Mungu unaliamini. Ukishapokea kitu kutoka kwa Mungu unakiamini. Ndicho ambacho kitu Mungu anakihitaji. Amini neno lake. Unajua kuna watu ambao si wepesi wa kuamini, unawaambia na kuambia na kuambia. Kwa mfano hata kipindi kile cha zamani, unajua hata sababu ya Yohana kuandika injili yake akaanza kusema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na mistari mingine inayofuata. Ilikuwa imefikia wakati kwamba kulikuwa hamna mtu anayetaka kuliamini neno la Mungu.
Yaani unajua baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni aliacha wanafunzi wake na mitume wanahubiri neno. Basi wakaendelea kuhubiri, kuhubiri, habari za Yesu zikavuma na kwenda mbali, zikaenda mbali huko, zikaja hadi huko Afrika. Wengine wakaisikia huko huko nchi za Uarabuni na wapi, injili ikaenda maeneo mengi. Sasa baada ya hapo si miaka ikazidi kwenda, wakaanza kufa, akina Petro wakafa, mitume wakafa, akina Paulo wakafa, akina Barnaba, akina Mathayo, akina wote wakafa, akina Marko wakafa wote, akabaki Yohana peke yake. Yaani mitume wote wamekufa. Yohana aliishi miaka mingi sana, akabaki peke yake. Hapo ni karibu miaka ilikuwa 60 baada ya Yesu kupaa, kuondoka kwenda mbinguni. Yohana alipobaki peke yake, watu wakaanza kuja na misimamo, hamna bwana, huyu Yesu hakuwepo, Yesu hakuwahi kuishi hapa, mnafikiri Yesu yupo? Sasa Yohana akasema, sasa ngoja na mimi niandike Injili. Hapo alikuwa hajaandika Injili, watu wameshafanya huduma zao, wameshakufa, wameshaondoka, yeye amebaki mtume peke yake duniani. Akachukua peni yake akaanza kuandika. Hapo mwanzo alikuwapo neno. Akaanza kuwarudisha kwamba huyu neno ambaye alikuwepo ndiye hadi sasa hivi yupo, inabidi turudi kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mazingira ambapo hakuna mtu yote anayemwamini Mungu, hakuna mtu anayesikiliza Mungu anasema nini, kila mtu anaangalia mazingira. Wewe usisite kwa kutokuamini, endelea kuamini kwamba neno la Mungu linaweza, lina nguvu. Unapoliamini linatokea kwenye maisha yako. Na Yohana alisisitiza sana habari za kuamini, na neno kuamini limeandikwa zaidi kwenye kitabu cha Yohana kuliko vitabu vingine vyote katika Biblia. Habari za kuamini, aminini, amini, amini. Alikuwa anawaambia watu waamini, hata wale watenda dhambi, wale ambao walikuwa wanampinga Yesu, hawataki kusikia habari za Yesu. Yohana akaona hata akiwaambia habari za kutubu sijui itakuwa kuwaje. Akasema ngoja niwaambie aminini. Kwa hiyo hata sehemu zote ambazo ukiangalia kwenye Mathayo, Marko na Luka, mahali ambapo walitumia neno mtubu, sijui mtubu, mtubu, kwenye kitabu cha Yohana chote hakuna neno tubu alipo kabisa. Kila alipokuwa anataka kuandika kutubu, yeye akaandika kuamini, akasema amini, aminini, aminini. Kwa hiyo neno kutubu alimo kabisa kwenye kitabu cha Yohana. Alikuwa anawaambia watu aminini, yani kuamini ndio kutubu kwenyewe. Kama wewe siku zote unampinga Bwana Yesu au mtaki Bwana Yesu nani, ukishamwamini hiyo ndio toba, maisha yako yamebadilika kwa sababu umeliamini neno la Mungu. Aminini neno la Mungu, ndicho alichokisisitiza Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioamini wakaamini, ambao hawakuamini wakapotea kama walivyokuwa wameandikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndicho alichokisisitiza. Kwa hiyo hapa Ibrahim, Biblia inatuambia Ibrahim akiona ahadi ya Mungu. Ibrahim aliona neno la Mungu. Sasa nitajaribu kukupeleka kidogo kwenye mazingira ya Ibrahim, kwa sababu kuna wakati tukisema tu Ibrahim alimwamini Mungu, unasema Ibrahim yeye alikuwa na nini? Yeye alikuwa mtu ambaye anaongea na Mungu moja kwa moja, lakini na yeye alipitia changamoto kama sisi tunazozipitia. Na yeye kuna wakati imani yake iliyumbayumba kama sisi wakati mwingine. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa pili hadi wa 6, mstari wa pili na wa tatu, mistari miwili ya Mwanzo inaanza kwa kutuonyesha malalamiko ya Ibrahim. Ibrahim akalalamika kusema, Biblia inasema Ibrahim akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema tazama. Hapa anaongea na Mungu, anamwambia Mungu atazame. Sasa Ibrahim anamwambia Mungu atazame nini? Anamwambia tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi. Ibrahim anamwambia Mungu tazama, hukunipa uzao. Yaani Ibrahim anamwambia yaani Mungu wewe hauelewi ninakopitia, naomba utazame shida yangu. Si unaona mimi sina mtoto mimi sasa, hebu utazame, labda macho yako hayaoni vizuri Mungu. Kwa hiyo naomba utazame Mungu, naomba ufungue macho yako vizuri utazame. Tazama, sina mtoto, sina uzao, nina huyu tu Mdameski, huyu kama aliyekuwa ausiboi wake, akasema ndo yupo hapa kwangu, ina maisha hii ndiye atakaye nirithi. Bwana tazama, tazama, sina mtoto. Unajua kuna wakati mwingine unasikia neno fulani linaongea na wewe, lakini ndani ya moyo unasema Mimi sihitaji neno Bwana, mimi nahitaji kile kitu ninachokihitaji kutoka kwa Mungu. Yaani sasa labda una shida ya kiuchumi, unamwambia Mungu, tazama Mungu, naomba nisaidie. Alafu Bwana anakupatia neno. Yaani unasema jamani, neno hili halitanisaidia mimi. Mungu angenipatia fedha hata asingenipa neno. Neno kwanza halitanisaidia. Mimi nimeomba fedha. Kwa hiyo Mungu akinifanyia muujiza nikapata fedha, neno la kazi gani? Ningekuwa namuomba Mungu hiki, ananipa hiki. Ibrahim akamwambia Mungu, labda Mungu hauoni, Mungu tazama, wewe usisikilize tu maneno yangu kama vile unasikilizia kwa hivi. Unajua kuna mtu mwingine anasikiliza ameweka sikio hivi, macho ameyafunga. Sasa anamwambia Mungu, tazama sina mtoto. Tazama, hili ni jambo ambalo liko serious kabisa, sina mtoto. Wewe unaniletea maneno maneno. Mungu na yeye, hii ni mistari miwili ya maombi ya Ibrahim kwa Mungu. Na Mungu naye akajibu kwa mistari yake miwili, mstari wa 4 na wa 5. Mungu akasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama. Huyo ni Mungu naye anamwambia Ibrahim, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sasa Ibrahim alipoona Mungu haoni, akamwambia atazame kwamba ana mtoto, na Mungu akaona Ibrahim haoni, akamleta nje akamwambia tazama nyota. Kila mtu anamwambia mwenzake atazame. Sasa nani atazame cha nani? Mungu atazame ya Ibrahim au Ibrahim atazame ya Mungu? Hapa ushindi, kila mtu anamwambia mwenzake angalia Bwana hiki. Mungu anamwambia Ibrahim hamna, njoo kwanza nje. Inaonekana Ibrahim alikuwa ndani. Hapa ndo Biblia inatuambia kwamba mstari wa 5 akamleta nje, kwamba alikuwa ndani akamleta nje, akamwambia toka kwenye usingizi, njoo huku nje utazame, kwa sababu usiku nyota zinaonekana vizuri, njoo utazame, angalia hizi nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sasa Ibrahim ndani ya moyo anasema, ee Mungu wangu, hivi huyu Mungu anaelewa kweli? Mimi namwambia nahitaji mtoto, yeye ananionyesha nyota. Kama angenipa mtoto hata asingenionyesha nyota. Mimi sina shida na nyota, nyota naziona tu, hata nikiziangalia hata nisipoziangalia zipo tu, na mimi sina shida na nyota, na sijafanya maombi yoyote ya kumuomba Mungu nyota. Nimefanya maombi ya kumuomba Mungu mtoto. Kwa hiyo Ibrahim anajaribu kumwelezea Mungu aone kwamba Mungu, yani usikae tu kwenye neno, unanipa tu neno sijui tazama tazama tazama. Na Mungu tazama hapa ninakopitia, mpaangalie. Angalia hawa wanaosema kwamba mimi sina mtoto. Huu ni mwaka wangapi Mungu mimi nakuomba? Mimi nakuomba tu kila siku. Sasa tazama vizuri uangalie jinsi sina mtoto. Na Mungu akaona ili amueleweshe, naye akamwambia na wewe tazama vile vile. Haya, mimi nimetazama ya kwako, na wewe sasa tazama ya kwangu, tazama neno langu. Sasa hapa ndipo Paulo anatuambia Ibrahim akiona ahadi ya Mungu. Ibrahim alitazama nyota juu mbinguni. Sasa nani alikubaliana na habari za mwenzake? Mungu anasema tazama, Ibrahim anasema tazama. Sasa Biblia haikuandikwa tu bila kutupatia matokeo. Kwa hiyo haya mabishano yaliyokuwa yakiendelea, Biblia ikatuambia matokeo yake, nani alikuwa mshindi katika mabishano. Mstari wa 6 Biblia inatuambia hizi ni habari za Ibrahim. Ibrahim akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Hayo ndiyo matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyemwamini mwenzake? Ibrahim alimwamini, ndicho Biblia inavyotuambia, akamwamini Bwana. Yaani Ibrahim ilifika hadi hatua akaziangalia zile nyota vizuri, akaziangalia vizuri hadi akaona mtoto wake katika zile nyota, akaona na watoto wengi, akaona wengi. Nafikiri hata kwa bahati nzuri aliniona na mimi, akaona na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akaziangalia zile nyota hadi akaona mtoto katika nyota. Alipoona watoto wengi wengi akashangilia, akaanza kumtukuza Mungu. Ndio Biblia sasa inatuambia kwenye Warumi 4 kwamba Ibrahim akiona ahadi ya Mungu alimwamini, akamtukuza Mungu, akaanza kumtukuza Mungu. Yaani aliziangalia zile nyota kwa makini, aliziangalia, sijui aliziangaliaje, lakini ufunuo yani aliupata pale alipochukua sasa hatua ya kutazama mambo ya Mungu. Akatazama, akatazama, akaona watoto wake, akaona hawa ni watoto wangu. Na mimi nafurahi na mimi kuwa mtoto wa Ibrahim, sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sote hapa ni watoto wa Ibrahim, kila aliyempokea Yesu. Na sio kwamba sisi ni wajukuu wa Ibrahim, sio wajukuu, ni watoto.
Ndivyo Biblia inavyotuambia. Amen. Kwa hiyo Ibrahim akaangalia, akaangalia, akaona watoto. Sasa ndicho ambacho Mungu anachotaka tukione. Unajua kuna wakati unapita kwenye shida ambayo shida ya ukweli. Yaani ninaposema ya ukweli maana yake ya kimwili kabisa inaeleweka kwamba tatizo langu Mungu ni hili, familia yangu inapitia hapa, angalia Mungu mambo yangu yalivyokaa yako hivi, lakini Mungu analeta neno. Sasa anasema neno hili, mbona neno limekuwa neno? Yaani Mungu anataka utizame neno, utizame, utizame hadi yani utakapofikia tu ukatizama neno ukaona zile ahadi, ukaona kile kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako, hata kwenye habari ya uzima na uponyaji. Yaani Mungu anataka uangalie Isaya 53, uisome Isaya 53, usome mpaka uone kabisa ugonjwa wako unahama kabisa kwamba Yesu aliuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Unapofikia hiyo hatua ndipo Mungu anasema yes, neno langu limefanikiwa katika yale niliyoyatuma. Ndiyo Ibrahim alichokifanya, kwa sababu alikuwa anajaribu kumshawishi Mungu na yeye kama Mungu angeshawishika sijui tungejificha wapi, lakini Mungu hakukubali. Mungu akasema hapana, wewe turudi, tutazama na wewe vya kwangu hivi ninavyokuonyesha mimi ndio vitazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna andiko moja hapa la mwisho tutalisoma na tutajisemea sisi kama sisi, alafu baada ya hapo tutaomba. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Haya ni maneno ambayo Mtume Paulo aliliandikia hili kanisa lililokuwa likipita katika misukosuko ya hapa na pale, lililokuwa likipita kwenye majaribu na nini na shida na dhiki na adha na kipindi kile, unajua hata watu wa Mungu walikuwa wanauawa kabisa kikatili, sio kama sasa hivi tuna uhuru, tunatangaza injili hivi kwa uhuru kabisa, lakini walikuwa wanapitia mateso. Ndio Wathesalonike hawa Paulo hata akawaambia habari za unyakuo na nini, alikuwa anawatia moyo kwa sababu mambo haya yalikuwa yanawakuta, na habari za wafu, watu waliokufa nini, mtiane moyo, mfarijiane, tutakutana mbinguni na nini, walikuwa ni Wathesalonike. Sasa lakini kwenye mstari mmoja hapa akawaambia kwamba yeye, yani Mungu, ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanyaje? Atafanya. Sasa naomba tujisemee sisi kwamba yeye ni mwaminifu ambaye ameniita naye atafanya. Naomba tuseme, turudie tena, yeye ni mwaminifu ambaye ameniita naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Ribo sakaraba shantaraba sikiriba sakaraba.